Ni nini? Kuhani mkuu wa zamani alikuwa anawakilisha ujio wa Yesu Kristo, ikiwa inaonyesha kwamba fikra za Yesu Kristo ni safi siku zote. Haleluya. Katika kifua chake alikuwa na mawe yalikuwa yanawakilisha wana wa Israeli. Mungu anamwambia Musa, huyu kuhani mkuu atakapoingia katika hekalu, anapoenda katika ibada. Hebu sasa kuhani mkuu ingia kwenye hekalu letu. Anaenda katika ibada huyu kuhani mkuu, anasema huko anawawakilisha wana wa Israeli wote. Na wakati akiwa humo ndani anaendesha ibada, anasali, anaomba kwa ajili ya taifa. Nje wana wa Israeli wote walipaswa siku hiyo kufunga, hakuna kula chakula. Na kama ilitokea wakati wa kufuturu, huenda wakala chakula, waliambiwa wale mboga chungu. Na akiwa mle ndani kuhani huyu mkuu anafanya ibada yake, miguu yake, mguu mmoja ulikuwa unafungwa kamba ndefu na mguu mwingine unafungwa njuga ile ya ng'ombe, ile kengele. Wakati anaendesha ibada humo ndani, anapiga ile kengele, walioko nje wanasikia, wanasema bado yuko hai. Kwa nini? Kama ataingia ndani akiwa ana dhambi zake yeye, alikuwa anauawa na utukufu wa Mungu pale pale. Na ikatokea siku hiyo kuhani ameingia na akafa humo ndani, Waisraeli wote huo mwaka ni mwaka mbaya, ni mwaka wa laana, ni mwaka ambao mvua haitanyesha, ni mwaka ambao maadui zao watawapiga. Kwa hiyo maisha yao mazuri na mabaya yanabebwa na kuhani. Na mimi niwaulizeni, ingelikuwa leo tuna staili kama hii, kuhani yuko ndani anaomba, tunacheza huko nje wakati anatuwakilisha? Hapo ni muda wa kufanya nini? Wa kuomba, wa kuomba, wa kuomba. Ikitokea aidha katika ninyi mliokaa kuna mtu ambaye dhambi zake hazijakubaliwa, kuhani anapigwa. Umeona ilivyokuwa mbaya, eh? Anayekufa saa ile ni nani? Ni kuhani. Na akifa mle ndani, watu wakisikia ile njuga imenyamaza, ndipo wanatafutwa wanaume wenye nguvu, wanavuta ile kamba sasa kutoa maiti. Wakitoa wanakwenda kuizika. Naomba urudi kule sasa, naomba unitazame. Kwa nini nina ujasiri mwingi leo? Leo hii tunavyoongea, kuhani wetu mkuu ni Yesu Kristo. Ndugu zangu, niwaambieni kitu. Wakati ule Yesu Kristo anaomba akiwa Getsemani, wewe ulikuwa ndani yake. Mtu mmoja nilivyoongea hivi akaniuliza, mchungaji, nilikuwa sijazaliwa. Nikamwambia wewe huelewi, kasome maandiko vizuri. Anamwambia Yeremia, kabla hujatungwa mimba katika tumbo la mama yako, mimi nalikujua. Wewe ulikuwa ndani ya Yesu Kristo. Na siku ile siku akiwa Getsemani pale, wakati anaomba, kwa nini jasho lake liligeuka likaanza kuwa damu? Sababu zifuatazo. Moja, dhambi zetu zote ziliwekwa juu yake, zote, mpaka za mtoto ambaye hajazaliwa ziliwekwa juu yake, na nitakuelewesha hapa vizuri. Zote akabeba, mzigo ukawa mzito. Niwaambieni, kwa sababu alikuwa na ubinadamu, aliona mzigo ulivyokuwa mzito mpaka akasema, Baba yangu, kama inawezekana njia nyingine ya kukomboa watu, naomba tuitumie, maana hii ni ngumu. Kwa nini? Dhambi za Osama bin Laden, Saddam Hussein. Jana kuna video moja mtu amerusha kwenye Instagram, nilishindwa kuiangalia, na yule mtu anisamee, maana najua mpaka sasa hivi ananiangalia. Kama akiona ile video yake Instagram ameiblock, mchawi wako ni mimi, maana niliripoti. Nikamwambia hiyo video ni ngumu. Ile video gumu wake, baba amejinyonga na katoto ka miaka takriban 3 kamenyongwa. Kale katoto ni kazuri, lakini ukiona pale kamening'inia kenyewe na baba yake, ukiona ile maiti pale roho inauma. Dhambi zote ziliwekwa. Sikiliza, Kitakachofanya watu wapotee sio dhambi zao. Nisikilize hapo. Kitakachofanya watu wapotee ni kukataa msamaha. Maana Yesu alizibeba na Yesu akachukua mwili. Kwa nini achukue mwili? Ili aweze kuwa mwakilishi wako. Kwa nini mwakilishi wako? Yesu alikuja hapa avae mwili wa kibinadamu, ajue ubinadamu unakuwaje, ili siku moja ukipiga magoti ukimwambia Yesu, Yesu, nasikia kukata tamaa, nachoka, kule mbinguni anasema ninajua kukata tamaa kukoje, maana yalinikuta. Ila malaika hajui hiyo sentence. Ye malaika akisikia nasikia kukata tamaa, anakwambia jikaze. Yesu yeye akikusikia unasema Baba, nasikia kuchoka, hata kuomba nashindwa, nashindwa nitamkeje. Yesu anakuja anakwambia naelewa hiyo hali inakuwaje, najua ilivyo. Mimi ilivyonikuta nilisema tu Aba, Aba, Aba. Kaangalie Marko anaandika, anasema akiwa Getsemani alilia akisema Aba. Yesu anajua. Ndugu zangu, niwaambieni mlioko hapa, hakuna ugumu wowote unaopitia ambao Yesu haujui. Hakuna. Ukilia unasema mume wangu amenisaliti, mke wangu amenisaliti, Yesu anakuambia nilikuwa na besti yangu anaitwa Yuda Iskarioti, hata pochi yangu alikuwa anabeba. Wewe mwenyewe pamoja na mkeo kumpenda kote hujawahi kumpa kadi ya benki, na kuna vihela vingine unavyo na mkeo hafanya nini? Yesu anakuambia Yuda besti yangu kabisa. Hapakuwa na besti yangu kama Yuda, maana pochi nilimwachia yeye, na alikuwa ananipiga vya juu kabisa kabisa, anaiba, na bado alikuwa rafiki yangu. Unapolia ukisema Yesu, nimeishiwa hela, watoto wanataka ada, kuna hiki na hiki, kila kitu, Yesu sina. Yesu anakwambia sasa, ngoja nikwambie, najua hali ilivyo. Mimi nilikuwa sina hata sehemu ya kuweka kichwa changu. Siku Lazaro akinigomea kitanda chake, nilikuwa sina pa kulala. Yesu huyo. Unajidai hapa unasema, oh pastor, oh unasema tu hivyo, Yesu hajui mambo ya kudaiwa marejesho, vikoba, tukisikia pikipiki mioyo huki inalipuka. Na mimi nataka nikwambie, siku moja akiwa anaongea na watu tena kwa heshima, akaja Kefa Petro akamwambia, mwalimu, kuna watu wamekuja wanataka kodi. Yesu alivyoambiwa atoe, mfukoni hana hata ndururu. Yuda ndiye yule mnamuelewa tabia zake, watu wakitoa sadaka anafanya nini? Anapiga. Mwisho akamwambia Kefa, nenda katika ziwa ukavue, utakayempata wa kwanza huyo samaki, angalia mdomoni mwake ana shekeli 2. Nenda kalipe kodi yako na kodi ya kwangu. Nataka nikupe siri ambayo hujaiona kwenye hili fungu, liangalie kwa jicho la ziada hili fungu. Yesu anasema ukalipe kodi ya kwako na ya nani? Nikuulize swali, Yesu alikuwa na wanafunzi wangapi? 12. Kwa nini wengine hawadaiwi kodi? Alafu anasema kalipe wewe. Namba 1, Petro, kiherere chako ndiwe ulienda kuongea na wanaodai kodi ukajifunua wakakuona. Namba 2, ukawaambia unakuja kuniuliza mimi. Kwa hiyo wameshaniona. Ila hao wengine wote naziba, hawataonekana na hawatadaiwa. Haleluya. Ukisikia Yesu ni kuhani wetu mkuu, hivi tunavyoongea. Na ndio sababu usione kwa nini napiga kelele ya Injili, mpokee Yesu, mpokee Yesu. Ni kwa sababu hivi ninavyosema na wewe, yupo kwenye hekalu la mbinguni anatuombea. Lakini hatakaa hapo siku zote. Kuna saa itafika atatoka. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wanasema lile hekalu likajaa moshi. Kwa nini lijae moshi? Ni kwa sababu saa ya mwisho wa dunia imefika, lakini Yesu bado anang'ang'ania pale pale. Kila saa anasema nataka tu kuwaombea, nataka mambo yao yakae sawa. Mwisho anasema sasa hata wale ambao wako sawa sawa utawakatisha tamaa sasa. Mwisho inabidi atolewe kwa moshi. Yesu anapenda watu kiasi kwamba hataki kuwaachilia wapotee. Hii ndio sababu kila Mkristo aliyeko hapa anayenitazama popote pale, na kusihi kwa neema ya Bwana, usije ukamwona mdhambi yeyote ukamchorea mstari. Hujui Baba kule mbinguni anavyolia kwa ajili yake.
Sasa iko hivi, mimi naitwa David Mbaga. Sasa hivi jina langu likitajwa kule mbinguni, kwa taarifa yako, sitokei mimi. Sasa hivi hapa nchini tuna kesi kubwa zinaendelea mbili, mnazifahamu. Naongea na watu wana binadamu wanajidai hawajui. Kuna kesi mbili zinaendelea kubwa, moja iko Arusha, nyingine iko Dar es Salaam. Wale jamaa ambao wana hizi kesi, mmewahi kuwaona wanajibu maswali? Anayejibu ni nani? Mawakili wao. Wakili akichemsha wamefungwa. Tuko sawa sawa? Sasa sikiliza, kinachonipa furaha na ujasiri mwingi hivi unavyoniona ni sababu zifuatazo. Namba moja, Yesu ndiye wakili wangu. Namba mbili, Yesu ndiye hakimu. Yaani hujanielewa. Yaani hakimu ambaye ndiye anahukumu hiyo kesi, Kampuni yake ya uwakili ndiyo inanitetea kwenye kesi. Sijui kama unanielewa vizuri hapo sasa. Nani atakayeruhusu ashindwe? Iko hivi, ukishamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, pap, ile umempokea. Kama kuna muujiza wa kwanza na unafanyika haraka ni huo. Ile ukimpokea chap sasa hivi hapo, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Yaani hata ikatokea ukafa dakika hiyo hiyo na walishakufuta kule kanisani. Sijajua kule Anglikana mnawatoa kundini au mnahitaji. KKKT wanatoa kundini, Wasabato wanafuta ushirika, nyie kule mnafanyaje? Mtu aliyeshindikana kabisa, nyie mnamwacha. Tunaongea tu hapo. Sijajua nyie kule mnafanyaje. Nimetoa tu mfano wa KKKT, wao wanaondoa kundini. Sawa sawa eh? Wasabato wao wanafuta nini? Hata kama ulifutwa ule usiku ukampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jina lako likafutwa kwenye kitabu cha hukumu likaingia kitabu cha uzima. Kesho akiambiwa amekufa azikwe, anakuja mchungaji anasema huyu hawezi kuzikwa sababu hata sadaka alikuwa hatoi na zaka alikuwa hatoi na alikuwa hahudhurii kanisani, hata hivyo alikuwa na wake 7. Tumeelewana hapo eh? Hiyo kesi anayesimama kuitetea hiyo, hakimu wake anaitwa Yesu Kristo. Yesu anauliza tu, ni kweli dhambi zake zote alikuwa nazo nakubali, lakini swali ni moja tu, kabla hajakata roho alitubu, aliungama na alinipokea mimi. Kwa hiyo kama mimi, Yesu huyo sasa, kama mimi ninahukumiwa, huyu naye ahukumiwe. Ila kama mimi nina uzima wa milele, naye ana uzima wa milele. Ndio sababu maandiko anasema aliyempokea Kristo haingii hukumuni, amevuka mautini, ameingia uzimani. Haleluya, haleluya. Nyie mnamfahamu mchungaji wenu hapa, watu wa Kibaigwa, mchungaji wenu Malongo marehemu. Kama kuna watu walikufa vizuri, Malongo. Sikwambii story na kuambia tukio ambalo nilikuwepo. Tulipata taarifa kwamba anaumwa, na asubuhi ile akatuma ujumbe kupitia utaratibu wetu wa wachungaji, akasema wachungaji waje waniombee nilale. Unasikia hiyo sentence hiyo? Sio waniombee nipone. Tukaondoka pale wachungaji wawili na mtoto wa mchungaji mmoja. Wachungaji watatu sorry, na mtoto mmoja wa mchungaji mwingine. Tulipofika pale tukamkuta pastor amelala, yuko hoi kabisa. Mke wake ndio yuko pale pembezoni. Tukaanza kumuongelesha, lakini alikuwa hawezi kujibu. Hata hivyo kitaalamu, hata kama mtu anakaribia kufa, sikio ndio la mwisho kabisa kukata mawasiliano. Kwa msije mkaongea ujinga mkafikiri hasikii. Mchungaji Semba akaendesha ibada pale pale na akamwambia Mungu maneno mazuri. Tumemaliza ile ibada, tunatoka, haikupita nusu saa akalala vile vile alivyoomba. Unasema mchungaji unamaanisha nini? Namaanisha hivi, ndugu zangu, ukisikia unaitwa kwenye hukumu ile ya mbinguni, usianze kujikagua matendo yako, maana kwa matendo yako hakuna anayetoboa. Nyie tuambizane ukweli, kuna anayetoboa hapa? Dhambi kubwa ambayo tunaisema sana kanisani si ni uzinzi? Sikiliza Biblia inavyosema, inasema hivi, watu wa kale wameambia usizini, Bali mimi nawaambia, amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amezini naye. Sitaki mnyooshe mikono, mmezea roho. Watu wa kale wamesema usiue, bali mimi nawaambia atakayemchukia ndugu yake ni muuaji. Nani anatoboa hapo? Sasa inakuwaje? Ukishampokea tu Yesu, Yesu anakuambia hii kesi nimeichukua. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu Mungu ni mwenye haki, hawezi kuhukumu dhambi mara ngapi? Alivyoihukumu pale msalabani, alihukumu dhambi zako zote. Pale ile hukumu Yesu alibeba hukumu ya dhambi zako. Kile kifo ilikuwa ni wewe. Ukimsikia pale anasema Elohim, Elohim lama sabaktan, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Maana yake ni kwamba Mungu alimwacha mdhambi. Alifanywa dhambi kwa ajili yetu sisi. Adhabu yetu ikawekwa juu yake. Mungu alipomtazama yule mwanadamu Yesu Kristo, alipomwangalia hivi akasema, una dhambi nyingi, siwezi kukaa na wewe. Akamuona anageuka, anaondoka, anakimbia, ikabidi alie. Kifo Yesu alichokufa ni kifo ambacho wadhambi watakufa siku ya mwisho. Ukimpokea, jina likitajwa David Mbaga, anatakiwa ajibu makosa yake. Ile likitajwa pap, Yesu anakuja. Haleluya. Akiwa pale mbele anauliza, haya dhambi zake David Mbaga zifuatazo. Na nikwambie, mshtaki wa kwanza ni Ibilisi. Ana kumbukumbu ya dhambi mpaka za uongo. Anaongeza na chumvi. Zinatajwa, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi, zote zinatajwa. Na wakati huo zikitajwa, mimi David Mbaga nimeangalia chini, maana nikitazama ile orodha ni ya kweli. Ile video yote ni ya kweli. Zikitajwa zote zikiisha, ndipo hakimu anauliza, adhabu yake ni nini kwa mujibu wa sheria? Mwendesha mashtaka anajibu, kwa mujibu wa Torati mtu kama huyu anapigwa mawe hadi kufa. Na kwa mujibu wa Injili, umesikia eh? Mshahara wa dhambi ni nini? Ndipo anasema basi aende akachomwe moto milele. Ndipo Yesu anawaambia, niko hapa, dhambi zote mlizosema ni za kweli, nililipa deni lake, nililipa nikapitiliza. Kumbuka kitabu chetu kile tulisoma mara ya kwanza kinasema ile karama haikuwa sawa na lile kosa. Kama David Mbaga alikuwa anadaiwa milioni 20, nimelipa milioni 80. Ili kama kuna viziada ziada ambavyo hamkupiga mahesabu vizuri, hiyo nyingine imalizie. Ndipo anakuja mmoja anasimama anasema, ni kweli mheshimiwa hakimu, deni lake dhambi zake ni milioni 20, lakini aliyemlipia amelipa milioni 80. Anasema aingie uzima wa milele. Saa ile anakuja malaika anakuvalisha taji. Ile ukimwona Yesu namna hii, ukikumbuka alichokufanyia, utachukua taji yako unaweka miguuni pake. Haleluya. Haleluya. Mnakumbuka ule wimbo wetu unasema na taji nitaweka miguuni pa Yesu. Naomba msimame kidogo. Cha kutumaini sina ila damu ya, sina wema wa kutosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Sikiliza hii. Nikiitwa amani, nikivikwa haki yake, kwake Yesu nasimama, Hukumuni, rohoni nina amani. Kwa nini asema nimevikwa haki yake? Sio haki yangu, haki yake. Ndugu zangu, unapoingia kwenye maombi, usiende na haki yako, nenda na haki ya Kristo. Shetani akwambia hutasikilizwa kwa sababu wewe una dhambi. Mwambie Kristo amefuta zote. Ndio maana katika maombi yote unayoomba, cha kwanza omba msamaha wa dhambi. Sasa kuna kamtindo haka nitaka nikaongea wakati mmesimama. Unaungama dhambi zako wakati wa maombi, alafu unaanza kumshukuru Mungu, unamsifu Mungu sifa, unakuja kutaja mahitaji yako. Unapotaja mahitaji yako, ukifika katikati unakumbuka tena kuna dhambi hukutaja. Umenielewa? Sijui kama unanielewa. Shetani anakwambia hutasikia maana ulisahau kutaja hii. Unarudi tena. Sasa leo nakupa siri, acha huo ujinga. Taja dhambi unazozikumbuka. Ukizitaja unazozikumbuka, taja na sentensi ifuatayo: ninazozijua na nisizozijua. Hiyo sentensi inafuta zote. Simama kwa ujasiri ukijua unapokea kutoka kwa Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Tunakwenda kuomba sasa. Inawezekana katikati yetu hapa kuna mtu amekuja ni mgonjwa. Una ugonjwa wa aina yoyote, naomba utembee uje hapa mbele tuweze kuomba kwa ajili ya afya yako. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja, kwa dhambi alikufa, akamimina damu ni upate uzima. Ajabu pendo lake, ajabu pendo la pendo lililo kuu, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lidumulo milele, lililo nitafuta, ingawa sikumpenda, ingawa sikumpenda, ingawa ni mbaya, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, Kristo ni vyote kwangu. Ajua haja zangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama, akiwapo salama. Fumba macho yako. Baba uliye Mungu mtakatifu, ninakutukuza kwa sababu leo tuna ujasiri mwingi. Tuna ujasiri wa maombi, sio kwa sababu sisi ni wema, ila ni kwa sababu Yesu Kristo ametuosha. Tuna ujasiri mwingi hata hukumu hatuiogopi, sio kwa sababu hatukutenda dhambi, ila ni kwa sababu Yesu amezibeba zote. Ikiwa hatujawahi kushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo, leo hii tunasema asante. Tunakutukuza kwa upendo mkuu. Asante maana unaponya magonjwa yetu, sio kwa sababu ya uzuri wetu, ila ni kwa sababu ya uzuri wa Yesu Kristo. Yesu Kristo uliye kuhani wetu mkuu, tunakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Umetupa mamlaka, umetupa amri.
Asante kwa neema hii. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, yeyote aliyeko hapa na yeye aliyeko mbali, ambaye mwilini mwake kuna ugonjwa, huo ugonjwa ukapotee kwa jina la Yesu. Iwe ni uvimbe katika tumbo, uyeyuke kwa jina la Yesu. Iwe ni maumivu ya mgongo, yapotee kwa jina la Yesu Kristo. Iwe ni vifungo, wengine wamefungwa, biashara haziendi, maana mikono yao imewekwa balaa. Leo ile damu ya agano ikatakase mikono hiyo, zikabarikiwe kazi za mikono yao. Baba, ninakusihi sana wale ambao wanapitia changamoto zozote zozote, wapokee kufunguliwa kwao. Ninakutukuza na kusifu, maana unatupenda. Hata kama mtoto wako aliyeko hapa imani yake ni ndogo katika muujiza, na kusihi Yesu, neema yako ikazibe palipopungua. Hata kama mtu ana imani ndogo kiasi gani, akapokee, ili hili liwe fundisho, imani yake iweze kukomaa zaidi. Ninakutukuza maana unatenda na utatenda zaidi ya haya. Wanaporudi nyumbani, neema yako ikawafunike, wapatie wepesi wa safari. Wanaotuangalia wakiwa mbali, waunganishe pamoja. Asante maana umesikia, asante maana umetenda. Kwa jina lako Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.